Tutapataje mshikamano katika jamii katika madai ya katiba mpya? Tutapataje mshikamano katika jamii, sasa kufunga mlango, katika kudai katiba mpya? Sasa wakati mnaongea hapo nikakumbuka neno moja na nitalisoma kutoka katika kitabu ambacho mimi ni muumini wake, Biblia. Amosi 3 mstari wa 3. Amos 3 mstari wa 3. Maria, sorry kidogo nilikata mstari kwa Anita. Amos 3 mstari wa 3.
Ndio, ndio.
Nasema, je, wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wananchi ukifanya tathmini kwa nini mataifa mengine yana taasisi imara na leadership imara, cha kwanza ambacho ni muhimu sana nimekiona ni sheria zilizotungwa zilielewa awareness ya wananchi. Yaani maana yake sheria za nchi nyingi zilizoendelea zina protect mwananchi na zina protect mwananchi kwa sababu mwananchi ana awareness ya kutosha kuhusu haki kiasi cha kwamba hapawezi kuwepo na choice nyingine zaidi ya nyie kuwa na sheria ambazo basically zinaangalia haki na wema wa mwananchi, na hizo sheria zimeextend sana. Ndio maana unaona mpaka kuna haki nyingine ambazo dunia tunazishangaa, lakini bado zimekuwa provided. Lakini haya huwa yanasababishwa na morali ya wananchi ama raia mmoja mmoja katika kutamani haki. Sasa wawili wataendaje pamoja pasipo kupatana? Kumekuwa na kilio sana wakati huko nyuma. Sasa hivi nafikiri Chadema ilikuja kupunguza kidogo, kwamba vyama viungane, vyama vya upinzani unganeni. Upinzani sio rangi, sio tofauti ya rangi ya vyama, na upinzani sio tofauti ya license registration number. Sijui kama Maria tunaeleweka.
Mimi nakuelewa, labda kama wengine kidogo nimewaacha.
Yaani upinzani sio license registration number wala sio rangi ya vyama. Tofauti ya Chadema na Chama cha Mapinduzi haipaswi kuwa rangi ya chama, inapaswa kuwa matendo. Inapaswa kuwa matendo. Kwa yoyote mwingine mwenye nia ya Chama cha Mapinduzi lakini ana rangi tofauti na ya Chama cha Mapinduzi, huyo anaitwa mpinzani kwa sababu ya registration. Ndio maana hata Kristo wakati anawaashia wanafunzi wake maagizo na nini, akasema kutakuwa na manabii wengi, kutakuwa na mitume mengi, kutakuwa na nini. Akasema lakini jamani, kuweni makini, kuweni makini, wasela wengine pia watakuja. Akatoa angalizo, lakini mtawajua kwa matendo yao. That's very, very important. Lakini mtawajua kwa matendo yao. Sasa kitu cha msingi cha kupata mshikamano, tunapataje mshikamano katika kudai jamii bora na katiba mpya?
Umma, tabia ya umma huwa inajenga taasisi imara. Unajua Maria, kwa mfano mimi ukinikaribisha kwako Godbless, karibu lunch,
Ndio.
kwa jinsi ninavyokujua, hata kama mimi ningekuwa na behavior za kijingajinga sana, lakini nikija kwako ningekuja na a different behavior, kwa sababu tukiwa mezani tutajadili issues na sio ujinga. Sasa wananchi kwa mfano ukitaka mshikamano bora kabisa kuelekea katika katiba mpya na jamii bora, ni kazi hii ya kuendelea kuelimisha wananchi ya kwamba wao ndio wanaweza, wakiwa imara na wakiwa smart, wakafanya taasisi mbalimbali zikawa bora, na kwamba kama justice na righteousness ina rolling down like a mad river, maana yake ni kwamba ukijikuta wewe uko upande yani ukiwa wewe uko upande wa ubaya, isolation inakuwa kubwa kuliko ukiwa katika upande, yani inakuwa kubwa vibaya mno. Kwa maana yake watu wanaanza kujiidentify na wema na haki kwa sababu umma una awareness ya kutosha ya kuisolate watu ambao hawatakii mema jamii. Labda niseme hivi, sasa hivi Maria, wanaharakati Tanzania wanakuwa isolated. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli, na wanakuwa isolated wanasema kisayansi.
Wanakuwa isolated, yani kwa sababu wanaonekana liability, kwa sababu kuna grupu kubwa la watu wenye njaa ambao wanajiassociate na mifumo ya serikali ambayo ni evil. Ulisikia leo alichokuwa anasimulia Roma na alichokuwa anasimulia Nei kule kwenye Clubhouse.
Ndio.
Sasa wananchi hawa wanachotakiwa kufanya kwa mfano, ili kulazimisha muungano maalum, sababu issue sio kuungana tu. Actually kuna watu wengine wakukaribia ni hatari kuliko, yani kuna mtu mwingine akikaribia ni hatari kuliko abaki Australia. Ni riski, kwa sababu unakuta labda ni mke mdogo wa adui wa mambo makubwa ambayo wewe unayapiga vita. Sasa lakini wananchi tulishasema kwenye mikutano ya Operation Sangara nafikiri na F4C, kwa mfano tulivyokuwa tunaongelea kwenye mantiki ya chama, tukasema nyie msitake sisi tuungane, sababu mkilazimisha sisi kuungana, na hiyo ikawa ni mantiki katika uso wa kisiasa, CCM itatengeneza vyama vya siasa, itatengeneza vyama vya siasa, itaweka watu wao, itatengeneza vyama 14 na kingine labda kimoja. Alafu katika vile vyama vya siasa ndivyo vitakavyo demand unity. Na kwa vile nyie kuungana ni mantiki, na kuna hilo ombwe kwamba kwa nini msiungane, na mkafikiri muungano huo una maana, kumbe mnaungana na enemies wanaokuja kuharibu ajenda za mambo ya msingi kuelekea matarajio bora. Rejea ujio wa Lowassa Chadema, Ukawa na wakina Lipumba na mambo kadha wa kadha. Lakini hao watu ambao huo muungano ambao mnafikiri unawafifisha, huo ni illusions. Kinachofifisha matarajio yetu katika katiba mpya na utawala bora sio vyama vya siasa kutokufanya kazi pamoja, ni wananchi kutokuamua kufanya kazi na chama kimoja makini kama wanakiona, Na kupuuza kwa nguvu zote, naomba nirudie, na kupuuza kwa nguvu zote puppets ambao wanarudisha nyuma malengo yetu katika matarajio bora. Ukitaka kujua ni illusion, ni kwamba kwa mfano vyama 14 vilivyotoa statement, hivi vyama 14 uchaguzi wa 2020, kura zote za ubunge na urais hawakupata kura 150,000 ama 200,000, vyote vile vyama. Yaani manake ukigawa nchi nzima, kile chama labda kilipata kura, I don't know, ukichanganya labda 10,000 10,000, majimbo yote, kata zote, vijiji vyote. Kwa kuna illusion ya kutaka kuunganisha registrations, license and registrations. Nataka niongee kwenye vyama kwanza, afu kuja pengine, alafu ukafikiri hiyo ni solidarity. Sasa wale wanakuwaje irrelevant? Wale wanakuwa irrelevant kama watakuwa nakutana na backlash kwa wananchi, especially pale wanapoamua kutumika kizembe. Ndio maana Maria, unaona wale walivyotoa kwa mfano statement against Chadema recently, kesho yake walifata watu wanaitwa wale nini ya jumuiya ya wanafunzi chuo kikuu TAHLISO.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni prepared game. Kwa hiyo namna nzuri ya kupata mshikamano, nimesikia hapa kwamba tuungane. Mshikamano mzuri ni wananchi kushikamana katika haki na kweli. Sasa viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini wakisoma hiyo mood, wakienda kwenye vikao vya hizi seli za majumbani au wanaenda kufanya prayer majumbani, wakisoma hiyo mood, naomba nirudie, wakisoma hiyo mood, mahubiri yao kanisani yatabadilika, wanasiasa ajenda zao za vikao zitabadilika, kwa sababu zisipobadilika kwenda according to the mood of the society, maana yake ni kwamba wanakuwa ni useless. Maana yake ile grip na legitimacy waliokuwa nayo automatically inafutika. Kwa hiyo anayeweza kusaidia kujenga jamii, mshikamano katika jamii, kudai katiba mpya ni awareness bora ya wananchi, awareness bora ya wananchi. Makanisani kwa mfano, kwa nini makanisa makubwa na madogo hayana mshikamano katika mambo ya msingi? Ni kwa sababu wateja wake, wateja wa hizo taasisi ambao ni wananchi na raia wanaosali kwenye hizo taasisi hawajaonesha kwa kauli na kwa vitendo, na watumishi na wale watumishi ama wale wafanyakazi ama ni mapasta ama ni mashehe wanaowahubiria hawatafuti meseji ya kuwahubiria ya maana kuhusu haki, kuhusu kweli, kuhusu maisha na kuhusu mbinguni. Hawapati tabu ya kutafuta revelations kwa sababu wana deal na society ambayo ina think small. Kwa ukitaka hawa wabadilike na wajenge mshikamano katika masuala ya msingi na masuala muhimu, mood ya waumini wao lazima ionekane tofauti. Maria, wewe polisi akikushika na mimi akanishika, au tukashikwa mimi na wewe akashikwa na watu wengine, tutakuwa treated differently. South Africa tulikuwa tuna msemo tunasema hivi,
Ndio. Ehe.
South Africa alikuwa akishikwa au London polisi akimshika Mjamaika anamshika, alikuwa anasema anamshika according to the law.
ama akimshika Mnigeria. Lakini alikuwa akishika Waafrika wengine wengine hivyo, alikuwa anasema alikuwa anaweza tu akamshika according to the law, lakini sio kwa hofu kama ya akimkamata Mjamaika. Sasa South Africa walikuwa na mkutano wanasema hivi, bana, hapa polisi hapa akimshika Mjamaika ama Mnigeria utaona wanaongea kwa kuheshimiana, lakini akimshika Mtanzania atamtia kwenye gari anampeleka polisi. Akitaka kumshika Malawi ukutane naye barabarani, anamwambia Malawi, tangulia kituo cha polisi pale nisubiri mpaka nije. Alafu Malawi ataenda. Kwa kila mtu anakuwa treated kulingana na understanding yake na awareness yake. Sasa nyumbani kwa mfano, mimi leo ukiniambia kuna vyama lazima tufanye navyo mshikamano, mimi nitakataa. Nitakataa, nitakwambia sio mshikamano. Actually mnaenda kujiuza. Yaani mnakwenda kuwapakulia habari zenu na stori zenu wampelekee Samia mezani. Sasa wananchi wanatakiwa wafahamu kwamba kuna puppets, na sasa ili kuhimiza mshikamano katika jamii ni jamii yenyewe ishikamane na haki na kweli. Jamii ikishashikamana na haki na kweli na ikaonesha kwa vitendo, mudi ya watawala itabadilika, kwa sababu mudi ya watawala wanatunga sera, wanatunga sheria, wanatoa statement according to understanding ya wananchi wakoje. Kuna statement unazimake Tanzania huwezi kuzifanya Kenya. Yaani maneno aliyosema Tulia akiwa Mbeya kama spika wa bunge, maneno yao angekuwa ni spika wa Kenya asingethubutu kuyasema, kwa sababu umma una understanding, una knowledge, unadadavua na unaweza ukashutumu, ukakemea na unaweza ukamacha hata kwenda barabarani if it's necessary. Kwa kuna maneno anaongea Mwigulu, waziri wa fedha, kwamba kama mnaona shida nendeni wapi? Nendeni Burundi. Waziri wa fedha wa Kenya hawezi kuongea maneno kwa public ya Kenya, kwa sababu system inaijua mood ya public ya Kenya inapokuja kwenye masuala ya life na issues. Sasa tunapataje mshikamano? Tunapataje mshikamano? Tutapata mshikamano kama level ya watu kuunderstand haki na kweli itakuwa kubwa. Leo unaenda kanisani asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kanisa la Kipentekoste kwa mfano, wanajua kuna watu wameuawa, wanajua kuna shida kubwa ya maisha, kuna ukandamizaji mkubwa wa hali ya maisha, kuna uonevu. Huyu mchungaji anaitisha chupi za kike na makucha kuombea watu miujiza ya kupata waume, na inakuwa ni semina ya wiki tatu, leta kucha, leta chupi. Bullshit! Ni kwa sababu mudi ya wale waumini, understanding yao ni mpaka pale understanding na kiu ya watu juu ya haki itakapokuwa kubwa kiasi cha kwamba mtawala ama ni diwani ama ni mbunge ama ni mkuu wa mkoa ama ni rais ama ni nani ama ni jeshi, wanapokaa kwenye vikao wao wanapima, wao wanafanya measures ya consequences kama wakishindwa kudeliver message ama issues. They don't measure that. Vikao havikai kabisa sasa hivi kuscrutinize kwamba hii statement ama issue ya maji hii, watu hawana maji, tunaishije? Anatoka regional commissioner anasema na hao wanaochimba hao wanauza maji kwa visima marufuku. Yaani huna maji 70% ya mji wako, alafu una issue statement na unajua maji ni uhai. Utazamii consequence kwa sababu unaijua mood ya watu wako juu ya understanding ya issues.
Kwa kimsingi mshikamano wa maana katika kutafuta katiba mpya. Mshikamano wa maana kabisa katika kutafuta katiba mpya. Wananchi lazima wabadilike. Twa aliongea hapa na wakawa wanaongea. Wanashabikia vipi mambo ya msingi? Wanashutumu vipi mambo yasiyokuwa na msingi? Ukipima hizi mudi mbili katika nchi ya Tanzania, ukapima hizi mudi mbili katika nchi ya Tanzania, utarealize kwamba ujinga unapata makofi mengi ama uonevu unapata ushabiki usio na dhamira ya kujisikia vibaya. Na wanaona majibu kwenye social media. Wanamtambo walifungiwa na Waisraeli kusoma inawaeleza, inawapa feedbacks ya watu wanasema nini kuhusu mambo haya. Wanaona magazeti, wanaona wahariri wote wako kwenye payroll, wanaona television kuna suala la watu kuuawa zidi ya suala labda la wherever la kidotototo. Wanaona television zinapata uungwaji mkono masuala ya kijinga. Hapo ndo hapo ndo wanasema hivi. Sikia, kuna statement imetoka. Statement imetoka kwamba kama mama hali yake itakuwa mbaya, tutamshauri aweze kuachia mtu mwingine kutoka mainland, labda pengine tunaweza tukawa na leverage ya kura. Na majibu yakatoka. Kwani ni lini tumeshawahi kuwa na hali nzuri? Ni lini tumeshinda uchaguzi? Kwa sababu tuna hali nzuri, tutashinda vile vile tunavyoshindaga na hali ile ile tunakuwaga nayo. Unaelewa majibu maana yake nini?
Sijaelewa vizuri.
Wewe ni Rais Maria, sawa?
Ndio.
Natoa mfano. Wewe ni rais
Mfano mzuri lakini ehe.
Wewe ni rais wa nchi. Tunasema lakini huyo Maria kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025 anaweza asiwe na uungwaji mkubwa sana mainland, kwa sababu Maria ni kama mzungu mzungu vile vile. Kwa hiyo tutatafuta jopo la watu wamwambie Maria ajitoe, amwachie Abiudi. Abiudi Pallangyo, huu ni ukoo mkubwa kule Meru, hawa ni watu majeuri jeuri, anapenda haki haya. Alafu Maria unapata hiyo taarifa, wanasema okay, kwani sasa mnasema mimi nina sura yangu ya kizungu na sikubaliki sana, sitakubalika sana mainland kwa sababu hatujatembea sana, sijatembea sana. Kwani ule uchaguzi tulioshinda 2020 na 15 aliyeshinda alikuwa anakubalika? Kwani tulishinda tukiwa tunakubalika? Tutatumia njia hizo hizo kuingia madarakani, sababu hatujawahi kushinda kwa sababu tunakubalika. Huwa ndo tunashinda kwa sababu tumeamua kushinda. Sasa umeelewa Mheshimiwa Rais?
Sawa sawa. Nimeshaelewa.
Mheshimiwa Rais, umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Na useme amen. Mimi nabii Mheshimiwa Rais unaniita.
Amen.
Unaona umeelewa? Umeelewa manake?
Amen. Ndiyo, nimekuelewa.
Nakupa fact, nakupa fact, nakupa fact kabisa.
Mm-mm.
Nakupa fact kabisa.
Mhm. I see.
Kwamba jamani, sasa kwani huko nyuma hao wengine walishindaje? Hatukuwahi kushinda tukiwa tunakubalika sisi. Na hatujawahi kushinda. Tutatumia njia zile zile. Sababu kubalika is not an issue. Sababu haijawahi kuwa kigezo chetu cha mtu kushinda urais. Haijawahi kuwa kigezo chetu cha mtu kushinda urais. Ngoja waje. Mudi ya umma imefanyiwa tathmini, imeonekana kwamba inaweza ikafanyiwa chochote. Mimi leo niliamka sana. Ukiangalia Twitter zangu Maria, nimetweet Twitter nyingi leo.
Ni saa 8 usiku nimeamka leo, nimekosa usingizi saa 7 ama saa 8 usiku.
Umeona? Najua. Pole.
Nikakosa usingizi kabisa. Nilivyokosa usingizi nakuta labda watu nasoma labda Twitter za kina Mshabaha, naangalia, unaona kuna watu wameongelea maji, anatukanwa. Yaani una treat watu wapate maji ya kunywa, umeme, alafu watu wanakutukana. Sasa kinachofanyika ni nini? System inaangalia ile analysis, inajua level ya ujinga ya community. Unaenda kwenye hizi social medias, kwenye club house, wherever, wherever. Sometimes unasikiliza magrupu yanaanzishwa kimkakati, mengine alfajiri kabisa, good morning, asubuhi. Unaona mkakati wake ya watu ambao wanajiona ni scholars wanavyojaribu kufanya spinning na diversion ya issue za msingi. Hii mood wanaiangalia, mood ya umma ikoje? Kama mtu anaweza akakosa maji, akakosa umeme, na mtoto wake akapigwa risasi, yaani kwamba kuna statement inatoka ya polisi kuanza kuua watoto wa miaka 17, miaka 18 waliokosa ajira. Na yeye ameongelea vizuri sana. Kanisa alisemi, msikiti hausemi, hii mood ndio ina decide tuonewe sasa. Hawasemi. TLS hawasemi. Yaani hawa TLS kwa mfano walipaswa kusema hairuhusiwi raia kupigwa risasi na kuuawa isipokuwa chombo kimoja kimeamua hivyo, mahakama. Lakini unasikia kuna statement inatolewa na madc na marc ya kuua, ya kuua. Nobody is saying. Watu wako kimya. Na hata wanajaribu wachache wanaojaribu kusema wanapigwa vita, sio tu kwa matusi, wanaoeliminate hata katika system za kawaida za kuishi za kila siku. Jamii imekaa kimya. Sasa huwezi kutafuta mshikamano kwenye kundi kama hili isipokuwa umefanya mindset transformation kwanza, kwa sababu utadili na machawa ya kutosha, makunguni kabisa, maviroboto. Viroboto. Kwa hivyo mimi najiuliza, kwa mfano, kwa namwangalia siku moja Huseni na namwangalia Huseni, namwangalia Zitto saa nyingine, na nimesema hili mara nyingi, na nilisema bungeni hadi nikakimbia, nikakimbilia ubalozi wa EU sababu nilitaka kupewa kesi mbaya kabisa. Hawa watu wanajua kwamba tulishawahi kukaa mimi na wao, tukapewa majina zaidi ya watu 300 wameuawa Kibiti. Kaniambia Lema kasema, nikaenda kusema bungeni. Baadaye kikawaka, mimi nikakimbia bungeni. Kimbilia ubalozi wa EU, baadaye mwenyekiti akasolve ile issue, nikaendelea kwenda bungeni. Najiuliza, hawa watu wamesahau hizo issues za over 300 bodies, kwamba kuna solution imepatikana juu ya yale majina tuliopewa mimi na tukiwa wote. Hakuna solution. Na wanajua tunajua, wanajua tunajua. Action, wananchi, kanisa linasema nini?